Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, na Juma Lokole bwana amekuja na za ndani kabisa ambazo zinahusiana na issue ambayo imetokea kati ya ZAYLISA na Haji Manara ambaye ni mumewe. Kama inavyofahamika kwamba hawa wawili bwana wameshaanza kutoboleana siri, yani kila mtu ameanza kutoboa siri za mwenzie. Kwa mujibu wa ZAYLISA ameweka wazi kuhusiana na kwamba yeye bwana kuna vitu ambavyo ameshindwa kuvivumilia kutoka kwa Haji Manara, akiwa ametoboa siri kwamba kuna hizi tetesi za kwamba Haji alikuwa anatembea na Mausigeli, Mixa kutembea na ndugu zake, jambo ambalo limekuwa likimkera na ushahidi yuko nao, na ikapelekea mpaka hatua ya ZAYLISA kusema kwamba yuko tayari mpaka kufanya interview na Mange Kimambi kwa ajili tu ya kutoboa siri hizo zote na kuweka kila kitu bayana. Sasa ukiachana na hayo yote, kitu kingine ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba Juma Lokole amekuja kuzungumzia mazito jinsi ambavyo ZAYLISA alivyofukuzwa, kwamba hajafukuzwa kiholela, yani kisio, yani sio poa, yani ni issue ambayo iko very formal, kwamba tayari huyu Haji Manara ametoa talaka tatu kwenda kwa ZAYLISA, kwamba kama anatimua kwamba wao tena sio wapenzi wala sio mke na mume kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo mwanamke akipewa talaka tatu maana yake it's over, na hata kama akitaka kurudiana ina maana kwamba wanafunga ndoa upya. Umeona bwana? Na cha kusikitisha zaidi ni kwamba hilo tukio limetokea usiku, kwa hiyo ZAYLISA amefukuzwa kwa Manara na kupewa hizo talaka tatu usiku wa manane. Kwa mujibu wa Juma Lokole, nitakusikilizisha hapa pia, tuko na full detail. Juma Lokole mwenyewe ataelezea hiyo issue, lakini sababu ya huu ugomvi kama unavyoelewa ni kwamba mambo mengi sana kiukweli yamevuja huko mitandaoni. Kwa mujibu wa posti ya ZAYLISA ameelezea mengi sana mazito ambayo ni ya kustaajabisha kusikia kwamba Haji Manara alikuwa anatembea na mtoto wa dada wa ZAYLISA, yani ambaye huyo mtoto anamuita ZAYLISA shangazi. Inasemekana kwamba huyu ni binti ambaye ana umri mdogo tu na alikuwa ni mwanafunzi kwa namna moja au nyingine, inasemekana hivyo. Lakini Haji bwana alikuwa anamshikashika na kumtongoza huyo binti, kitu ambacho ZAYLISA kilimkwaza na ni moja kati ya sababu ambazo zikapelekea ugomvi kuwa unaendelea kati yao. Na Juma Lokole katika video iliyopita amelizungumzia hilo akasema kwamba kipindi ambacho Hamisa Mobetto anaolewa ndio kipindi ambacho Haji Manara na ZAYLISA walikuwa hawaelewani. Ni kwamba baada tu ya ndoa ya Hamisa Mobetto, Zai alitimua, aliondoka takriban wiki nzima hakuwepo nyumbani kwa Manara. Umeona bwana. Kwa hiyo na Zai mwenyewe akaweka wazi kwamba unakumbuka, ulinibembeleza mpaka nikarudi, niliondoka wiki nzima na mambo mengine mengi. Kwa hiyo vitu ambavyo vinavyozungumzwa na Juma Lokole na ZAYLISA kwa namna moja au nyingine inaonekana kama vile vina link. Umeona? Lakini kwa mujibu wa Haji Manara mwenyewe ameweka wazi kwamba sababu ambayo imemfanya yeye na ZAYLISA kushindwana ni kwamba ZAYLISA ananyanyasa watoto wake. Yaani hicho ni kitu ambacho yeye ameweka wazi kwamba hawezi vumilia kamwe. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo jambo hili limekuwa ni zito na limefika mpaka mitandaoni na kila kitu kimekuwa exposed, na kibaya zaidi ni kwamba huyu bibie ZAYLISA bwana amezungumza mengi sana ya kumuhusu Haji Manara na ameexpose vitu vingi vya uovu kumuhusu Haji Manara. Haji Manara yeye amekuja replay na kuweka wazi kwamba sababu kubwa ni yeye ZAYLISA kunyanyasa watoto na si vinginevyo na mambo mengine mengi. Lakini kutokana na huo ugomvi wote ni kwamba inasemekana kwamba ZAYLISA ameshapewa talaka tatu na Haji na aliondoka nyumbani kwa Haji usiku. Msikilize hapa Juma Lokole akielezea hilo swala kiundani zaidi.
Ili nimesikiliza sana jamani, ninavyowaambia mpaka sasa hivi ndugu yangu ZAYLISA ana talaka hizi muda huu hapa, talaka tatu kapewa, yani tatu kwa tuonani duniani mpaka kesho kwa ahera kwa Mungu hatujuani, sio mke wangu wa duniani wala kivuli wala mchangani. Haji Manara katoa talaka tatu kwa ZAYLISA, shughuli imeisha. Imeisha. Zai sasa hivi anapanga vyombo vyake, anaondoka na ndugu zake. Upo. Jamani, mimi sipendi watu waachane.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Juma Lokole bwana ndo amezungumza hayo aliyoyazungumza kuhusiana na hiyo situation, na of course kama unavyoelewa ni kwamba wadau wengi sana wamebaki mdomo wazi kusikia hayo ambayo Juma ameyasema. So hapa kuna caption hapa ambayo Juma ameambatanisha na hizo video ambazo ameziposti. Caption ya kwanza imeandika kwamba ni kweli Zai kapigwa talaka tatu muda wa majira ya usiku, anafungasha vilago vyake, mtaa mzima wamejaa watu, wanatukanana sana. Umeona?
Haya, lakini pia caption nyingine ni hii hapa. Juma ameandika kwamba bwana, nimelia sana usiku huu, kuna matusi huko yanaendelea, msilale jamani, mambo hayo. Sasa caption, okay, baada ya kuandika hivyo na kuandika hizo habari ni kwamba hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka comment zao. Kwa mfano Cutting Master ameandika kwamba bwana, hivi hata mwaka tumetimiza. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba Juma ungelala tu utaambiwa gari ya ZAYLISA ni kaka. Okay, sijui hapa alikuwa ameandikaje Cox. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, kiukweli nimewahi akitoka Manara zamu yangu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, Juma hicho kilio chako ni cha kinafiki. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huyu Haji atakuwa na gubu, asije akapata na sisi na, okay, asije akatupa na sisi watu wa Insta talaka. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huu mji sio wa kulala mapema kumbe. Kwa mtu anasema kwamba bwana, Zai vikao vyote vya wanawake anahudhuria vizuri kabisa, safi kabisa, mwanamke na ngai ndo huyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ila ndoa za Kiislamu bwana, unaamka asubuhi na talaka, ukikaa vibaya mara mchepuko, kawa mke mwenzio, yani ni shwishwa. Hapana jamani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, sasa mwanaume huyo ana bwana, okay, hii comment ni ya matusi. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli angevumilia tu ajifanye mjinga mambo yaende, ila sio la kumshikashika chuchu mtoto wa dada yake, kiukweli hilo hapana. Kwa mtu ameandika hivyo kutokana na kwamba hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo ZAYLISA alivizungumza kwamba vimetokea katika mahusiano yake yeye na mumewe, na mumewe alikuwa akifanya hivyo kwa mtoto wa dada yake ambaye yeye anamuita shangazi. Kwa mtu mwingine bwana, huwezi amini kwenye hili, nimeumia kwa kweli, wala sijapenda. Kwa mtu anasema bora dada wa watu atakuwa amepumzika na yale magauni ya kuwakawaka. Kuna mtu anasema kwamba bora dada wa watu atakuwa amepumzika na yale magauni ya kuwakawaka na yenye mabango ya picha. Kikubwa ni kwamba keshapata connection, ni yeye tu kujua anachangamka vipi, anachanga vipi karata zake, asija kalamba garasa au dume. Kwa mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine anasema kiukweli ninachopenda kutoka kwa Juma ni kwamba hakuna app. Tumetoka kwa Mange kasema twende kwenye app. Umbea tumeupata kwa Juma. Kuna mtu ameandika hivyo. Mambo hayo. So at the end of the day ni kwamba it is what it is. Juma Lokole amekuja tena kuthibitisha hilo akidai kwamba ZAYLISA bwana amefukuzwa kwa Manara taraka 3 usiku wa manane aondoke kwao. So ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.